Unajua sababu kubwa mimi sipendagi hawa dada zetu tena hususani dada zetu wasanii hawa ambao nyinyi mnawaona kama kioo cha jamii. Kuna wanafunzi sasa hivi wanasikiliza radio, wanatamani kuwa na maisha kama ya Nana Dolls na vitu kama hivyo, which sio mbaya, kwa sababu akisema uhalisia watoto watatoka nje ya reli, wataogopa kile ambacho amefanya.
Wataogopa.
Ni bora ni bora anavyosema uongo kwamba amejidunduliza ili mtoto pia
Maanisha nini Juma? Kwa hiyo unataka kusema Nana kaongopa?
Kadanganya.
amedanganya. Nana amedanganya. Story iko hivi.
Ehe.
Nana alikuwa na mahusiano na kijana mmoja ana mgahawa. Wakati huo nakumbuka tulienda kumfanyia interview Nana ICU, alikuwa anaishi Makongo.
Ae.
Umeona? Kutoka Makongo alikuwa na mahusiano na kijana mmoja ambaye alikuwa na mgahawa wake. Wewe unajua mgahawa wake.
Si huo wanania kidimbwi fulani hivi.
Pembeni ya kidimbwi pale. Yule jamaa ana hela sana, ana pesa nyingi sana. Ndio alikuwa anamhudumia na kila kitu. Baada ya yule akaja kuachana naye, akampata mwingine. Alikuwa pia huyo mwingine ana pesa nyingi sana na ndio mwenye yule mtoto.
He.
Ah, ndo akajifungua.
Umeelewa? Akabahatika naye kuwa naye mtoto. Umeelewa? Baada ya kuachana naye akarudi tena kwa yule kaka mwenye mgahawa.
Oh.
Wakarudiana, penzi likarudiana shata shata, na wanapendezana, wanapendana kwelikweli. Umeona?
We.
Na dada yetu.
Na wale siku na tafrija nyingi walikuja sana wakiwa pamoja.
Ndio, na sisi wenyewe tushafanyaga event pale. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo huku na huku Nana sasa akawa katika mgongano, yani walikuwa wanabishana, ni kama unajua kwenye mapenzi changamoto lazima ziwepo.
Kabisa.
Kuna ile kununa na nini na nini na nini, mtu uko unaelewi. Wakati Nana anapitia situation ya mapenzi, bad situation kwenye mapenzi yake, ndio akatokea mbunge kutoka Kenya.
We Juma, we.
Ya Kigogo
La. Sema ana bahati, ana nyota za watu ambao wana fursi.
mwenye hela zake. Mzuri.
Sasa kingine tunakwambia lilia nyota.
Mwangalie mzuri.
Wazuri wangapi bwana Juma, hiyo bahati
Mzuri.
Ni mrembo, Nana ni mrembo.
hawana?
Mrembo.
Hiyo haitoshi, akili pia upstairs yuko vizuri.
Mrembo.
Wangapi wana akili hawapati hela we.
Na wengine mrembo Hadija, mtoto ndo mzuri.
Ni mrembo bwana Dija we.
Mrembo na upstairs kuko vizuri Juma.
Mrembo.
Ni mrembo.
Nikwambie kitu.
Wazuri wengi wanakula bata tu.
No. Nani Hadija, nikwambie kitu. Umeona hao wazuri ambao unasema wanakurabata. Hao wanapata masponsa ambao wana pesa, lakini wao mfano hai. Hapa sasa hivi nimzungumzie na Nai. Wewe unadhani Nai yule hafuatwi na watu wenye hela?
Anafuata.
Anafuatwa na watu wenye hela, lakini akili yake alivyoituni yeye ni mtu wa kutaka kutrend. Ndio maana leo unamuona na mcheza mpira huyu, mara huyu unamuona huyu na kingasti huyu, unamuona sijui huyu leo katoka na huyu.
Si ndio maana nimekwambia upstairs hapako vizuri.
Akili yake imemkaa mitandao zaidi.
Juma, ndo unarudi kwangu kwamba Nana sio swala tu la uzuri, na kichwani mwake pako vizuri pia.
Ye pako vizuri.
Ndio ile wazungu wanasema a beauty with brain.
Yeah.
Ndio maana nakwambia hivi, na uzuri wa Nana pia umechangia Hadija.
Ehe.
Uzuri wake.
Hayo sijakataa, mashallah, we mtu ana watoto wangapi mwangalia.
Uzuri bila akili ni kazi bure. Umeona?
Na akipata mtoto anarudi nyuma na retreat hapo anajijenga kabisa.
Anaendelea tena. Kaji brand vizuri dada watu.
Mashallah.
Kajibla.
Kwa hiyo akarudi tena.
Hadija yule kigogo kutoka Kenya akawa anamsumbua Nana. Umeona? Lakini Nana huku na huku, Nana alikuwa ampendi yule kigogo. Umeona? Alikuwa ampendi kabisa, alikuwa anampenda Mwamba mwenye mgahawa, lakini ndio Mwamba anamzingua kweli kweli. Mwamba end of the day yule akasema, kwa nini niwe na mahusiano ya mbali? Umeona? Kwa nini niwe na mahusiano ya mbali? Kwa nini nisiwe na Mtanzania mwenzangu? Yeye akaleta uzalendo.
Okay.
Umeona? Mapenzi ya mbali sio issue.
Fimbo ya mbale haiui nyoka Juma.
Ile mambo ya kwenda nenda rudi nenda rudi mimi siwezi. Basi akaamua kubaki kwa Mwamba na kumsamehe na kila kitu, maisha akafanya akawa anaendelea.
Yakaendelea.
Pigo ambazo hazieleweki, matukio kila siku, anamchanganya, anamvuruga. Nana akasema, kwa nini nisibaki na huyu, nisimkubalie huyu kigogo?
He?
Kigogo. Na Kigogo ni kijana.
Akamkubalia kigogo kutoka Nairobi.
We.
Nana ndo kama ulimuona, Nana akawa na movement za kwenda Nairobi, safari nyingi sana, anaenda Nairobi, anapiga mapicha.
Safari zikawa nyingi.
Sasa kilichokuwa kinaendelea Nairobi, watu sasa, kumbe yule kigogo ana mke.
Aha.
Usichoke.
Na Juma, kama unakumbuka, ndugu yetu rafiki wa Nana alipelekwa kule Nairobi kipindi fulani, tukamuita hapa kwenye kipindi akasema, Babu Idi nina udhuru sitakuwepo hapa, niko Mombasa.
Hey.
Akakimbia.
Alikuwepo kule ndugu yako.
Umeelewa? Kwa hiyo yule kigogo ana mke wake.
Watu wengi Nairobi hawajui, labda hii story wanaisikia sasa hivi hapa. Yule kigogo watu wakawa wanajiuliza kwa sababu maswali yalikuwa mengi, umeona kwa nini anafanya hivyo, mke wake ni pilot. Umeona eh?
Na ana hela.
Na ana pesa mke wake.
Ah, piloti tena.
Umeona? Imekuwaje anamleta? Kwa sababu Nana alikuwa na access ya kuingia mpaka kwenye afikie hotelini, anafikia nyumbani kwa kigogo. Umeona?
We.
Alikuwa anafikia mpaka mule ndani, anapiga mapicha, anajisnap, anaposti Snapchat huko, anaposti mkono wa kigogo lakini amweki sura. Umeona eh? Anamweka vile viunzi viunzi kwa kuwapa attention wa Mbeya.
Anatuchachawiza afu anatuacha.
Yes, umeona Nana ana akili bwana. Umeona? Sasa huku na huku watu wa Nairobi, kwa sababu yule kigogo hakuzungumza popote, hakufanya interview mara popote kusema kwamba maisha yake kuna moja mbili tatu katika maisha yangu yanaendelea. Kwamba mimi nawaambia sasa hivi watu wa Nairobi Kenya, ndugu zetu, majirani zetu, Kigogo na mke wake walishaachana siku nyingi.
We, kumbe
Na ndio maana Kigogo alikuwa na access ya kutaka kwenda kumuoa Nana.
ana uhuru
Uhuru.
Okay.
kumbe.
Sasa wale walikuwa wanamshambulia Kigogo kwamba anamdhalilisha mke wake kwa sababu anasafiri sana, mke wake kazi zake nje ya nchi, si nini. Jamani, Kigogo na mkeo wameshaachana.
Kwa hiyo Chuma hana ndoa.
Hana ndoa, na ndio walikuwa anataka kumuoa Nana.